Asante. Kwanza niwashukuru kwa kuwahi hapa, na niseme kawaida yangu mimi sitaki kupoteza hata dakika moja, lakini leo nimelazimika, nilikuwa na kazi maalum kwenye kikao kilichokuwa kinaendelea huko Mwalimu Nyerere International Convention Center. Niwakaribisha wanahabari kwenye ukumbi wetu wa kanda ya polisi Dar es Salaam kwa ajili ya kupokea taarifa kwa umma, na ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam kuimarisha ulinzi na usalama katika mkutano wa 39 wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Mkutano huo ndo umetoka kuzinduliwa hivi. Umeanza na mkutano kwa ajili ya kuzindua maonyesho ya nchi wanachama wa SADC ambayo kwa bahati nzuri yamezinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na mkutano huo unaendelea. Niseme Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limepanga na kuendeleza na kuendelea kuimarisha ulinzi wakati wa mkutano huo nilioutaja wa 39 wa maendeleo ya nchi za Kusini mwa Afrika SADC unaoendelea kufanyika Dar es Salaam. Mkutano huo ambao umeanza tarehe 5 leo Agosti 2019 utaendelea hadi tarehe 18 Agosti 2019 na utahudhuriwa na wakuu wa nchi 16 wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Ni ujio mkubwa huo. Pamoja na kuanza na maonyesho ya wafanyabiashara wanachama wa nchi hizo zilizoko kusini mwa Afrika, yani SADC, lakini utahitimishwa na kuwa na SADC Summit ambao utahudhurisha wa marais 16 kwa tarehe za tarehe 17 na 18. Kwa hiyo kipindi chote hiki Jeshi la Polisi Kanda Maalum limejipanga kuhakikisha amani na utulivu uliopo Dar es Salaam unaendelea kutengamaa ili wageni wetu ambao kimsingi pamoja na kuja kwa kazi maalumu hiyo watajifunza ukarimu wa Tanzania, lakini usalama ambao kila siku wanasema Tanzania ni kisiwa cha amani, basi wahakikishe hilo kwa kutembelea maeneo mbalimbali yenye vivutio na waendelee kuwa salama. Jeshi la Polisi Kanda kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama umetengeneza mpango kazi ambao unajumuisha vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Usalama wa taifa, tunao wenzetu wa TAKUKURU, tunao wenzetu wa uhamiaji, magereza, vyombo vyote ambavyo viko ngazi ya mkoa vinavyounda kamati ile ya ulinzi na usalama chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wote tumeunganisha nguvu kwa pamoja. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba hili tulilolianza tukiwa salama, tunamaliza tukiwa salama. Na waandishi, niwaombe nanyi muendelee kushirikiana nasi kuhakikisha kwamba tunaitangaza nchi yetu kwa mazuri yaliyopo. Tuelezee Tanzania vivutio vilivyopo, lakini wageni tuwape ushirikiano kwa maana ya kuwapokea pale watakapotaka kutembelea. Wapo watakaotaka kwenda Bagamoyo, wapo watakaotaka kwenda maeneo mbalimbali ya shopping kama Kariakoo na maeneo mengine. Kote huko ninaendelea kuomba kupitia kwenu, naendelea kuomba wananchi wote wanaokaa Dar es Salaam tuunganishe nguvu ya pamoja ili kuhakikisha hili linakwenda salama. Na katika hili ninaendelea kusema si wakati wa mtu kujaribu kufanya uhalifu ndani ya jiji. Tunachotaka ni usalama. Tumekuwa tunashughulika nao, lakini tutashughulika nao vibaya mno yeyote atakayejaribu kufanya chochote kwa nia ya kutanish image ya nchi. Nchi yetu iko salama na mmeshuhudia wakati Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anazindua, limesemwa hilo, Tanzania ni mahali salama, lakini Dar es Salaam ndio hiyo sasa inayoelezea usalama wa jiji na maeneo yote ambata. Kwa hiyo niendelee kuomba wananchi wote tuwakaribishe wageni, lakini tujiepushe na vitendo vya kihalifu, vitendo visivyo na ustaarabu ambavyo vinaweza vikafanya mtu akafikiria kwamba Tanzania wako hivi wakati ni matendo ya mtu binafsi. Aidha, katika kuendeleza usalama huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum limepiga marufuku bodaboda zote kuja City Center kipindi chote cha wageni. Naona kuna mwandishi anasikitika, inawezekana amekuja na bodaboda hapa. Kipindi chote cha ugeni huu hatutaruhusu bodaboda kuja City Center. Na sababu ya kufanya hivyo, nyie ni mashuhuda, wamekuwa ni watu ambao hawaelekezeki kirahisi, wanapenda kupita kwenye barabara za mwendo kasi, mabasi yaendayo mwendo kasi, hawataki kuvaa element, lakini wamekuwa wepesi wa kuattempt hata kuingilia misafara ya viongozi. Si kitendo ambacho kinaweza kikaachwa kikafanyika machoni pa wageni wetu. Ninachotaka kusema ni kwamba kipindi chote hiki wavumilie, waendelee kufanya biashara pembezoni huko, lakini katikati ya jiji, kwa maana ya wilaya hizi Kariakoo, Ilala za kipolisi, lakini kule pia Oysterbay watakamatwa. Yeyote ambaye ataonekana akifanya hayo atakamatwa. Kwa hiyo marufuku hii inaanza tarehe 6. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 5. Kwa hiyo kuanzia kesho sitegemei nimuone mtu akienda tofauti na hili. Akienda tofauti, basi tutakutana naye kujadiliana kwenye vituo vya polisi. Marufuku hiyo inaendana pia na uwekaji wa taa kwenye magari. Uwekaji wa taa kwenye magari. Kuna taa zile ambazo tulipiga marufuku siku za nyuma ambazo zina kiwango cha spotlight. Unapowasha usiku unawakoroga watumiaji wengine wa vyombo vya moto, wanapoteza uelekeo kwa sababu ama wasimame wakupishe upite, lakini wote mna haki sawa ya kutumia barabara. Na hii si marufuku kwa sababu ya SADC, ni marufuku ya kudumu. Taa zote vimulimuli. Sasa hivi unakuta hata hizi nini bajaji, zile bajaji unakuta mtu amefunga zile sports lights ambazo unaweza ukafikiria kwamba labda kuna msafara unakuja wa kiongozi wa kitaifa. Ni usiku wenye giza, watu wote wanakaa pembeni, kuja kushtuka wanakuta ni sisimizi tu anafanya fujo barabarani, apishwe bajaji, lakini watu wasimame wakisubiri hilo. Marufuku hiyo inakwenda kwa watu wote walioweka magari yenye alarm. Magari yenye alarm zile ni kwa ajili ya magari maalum ambayo kimsingi na kisheria yanaruhusiwa. Kwa mfano ambulance, zile zina hizo alarm kwa sababu ya kuomba njia ya kupitisha majeruhi au kupitisha mgonjwa yoyote kwa ajili ya kumpeleka apate tiba kwa wepesi, lakini si kwa starehe ya mtu. Sasa hivi mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kununua hivyo ving'ora wanakwenda dukani wanajifungia. Msako mkali unaanza kuanzia kesho. Yeyote atakayekamatwa na hizo taa, iwe ni marembo, lakini zile ambazo zinalazimisha watu wengine wapate taharuki na kupaki magari, wanyimwe haki ya kutumia barabara, wao ndio tutawapumzisha kwenye vituo vya polisi wakati wanarekebisha taa za magari husika. Watakamatwa, magari hayo sintayaachia vituoni mpaka watakapokuja na taa na mafundi wao wabadilishie vituoni. Na hapo ndipo tutakapo ongelea habari ya kuachia magari yao. Kwa hiyo ninasema spotlights hizo hazitakiwi, ving'ora havitakiwi kwenye magari ya kiraia wala ya mtu binafsi, magari tu ya serikali, tena yale ambayo yako kwa ajili ya kazi maalum. Magari ya polisi, kuna magari ya jeshi yanayoongoza misafara, kuna magari ya serikali ambayo ni hizi ambulance, lakini hata za watu binafsi, kwa mfano walionunua wakajulisha manispaa, lakini ipo kwa ajili ya kufanya shughuli hizo za kubebea wagonjwa. Hilo hatuna tatizo nalo. Tunachokuwa na tatizo nalo ni matumizi binafsi ya gari yako, alafu unaiweka gari katika hali ya kukuwezesha wewe unufaike.
Kwa kuwazuia other road users wasimame, wewe upite. Hilo ndio nasema kwamba kuanzia kesho wataendelea kushughulikiwa kwa mujibu wa taratibu, kanuni, sheria za nchi. Niwaombe kupitia kwenu wote ambao wamefunga vyote nilivyovitaja, lakini wale wote ambao wanahusiana na masuala ya bodaboda wanisikie, wanielewe, vinginevyo watanilaumu. Kuanzia kesho tunaanza kazi hiyo. Vinginevyo niseme tu kwamba jiji liko shwari na tunaendelea na huu ugeni. Wageni wameshaanza kuingia, wako kwenye mahoteli na wanaendelea na vikao. Jiji liko shwari na litaendelea kuwa shwari. Tumejipanga pamoja na niwashukuru waandishi kwa kuwa mmekuwa nasi pamoja kuhakikisha mambo yanakwenda sawa. Asanteni sana kwa kuja. Asanteni kwa kunisikiliza. Lazima uulize, uliza swali. Yuko wapi? Wewe jamaa?
Samahani, mimi naitwa Khalid Daudi, natoka Tanzania. Umesema kuna labda gari zile maalum na kazi maalum zile zitakuwa ziingie town, zifunge taa, sijui zile za ATM za hapa mbele, vitu kama hivyo. Kuna bodaboda pia ambao hawafanyi kazi za bodaboda za kubeba watu abiria kuweka town, lakini tunatumia kwenye kazi zetu kama hizo. Watu kama sisi huwa kundi gani?
Tunaposema tumezuia kuja City Center ni hizo pikipiki. Pikipiki. Hata ya kwa kuvaa helmet. Lakini pia amsubiri taa zinazoongoza magari na watumiaji wengine wa barabara zinapoonyesha kwamba sasa piteni ndio mpite. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa hakuna nidhamu ya hilo, tumesema kwa siku hizi napiga marufuku. Ninaomba unielewe. Haturuhusu. Atakayelazimisha basi tutakutana naye.
Lakini samahani, tuliambiwa kwamba kuna neno la fursa, bodaboda wakitajwa kwamba changamkeni fursa hizi ndani ya SADC. Huoni kama itawavuruga watu wa bodaboda na kwamba walituambia hivi sasa hivi imekuwa hivi?
Fursa haiwezi kwenda kwa kuvunja sheria za nchi. Fursa haiwezi kwenda kwa kuvunja sheria za nchi. Tunachokisema kwanza ni kutii sheria za nchi bila shuruti. Tatizo ni ukaidi. Ukaidi ndio unatufikisha hapo. Manake tunapoelekeza fuateni sheria, hamtaki kufuata sheria. Na kutofuata sheria ndio kunasababisha vifo, ulemavu na kadhalika. Sasa hivi tunakwenda kushiriki kwenye maziko, watu wameondoka na bodaboda hizo kufa kwa sababu ya kutozingatia sheria za usalama barabarani. Na kwa sababu hiyo, ili kuwe na ushwari ambao tunautaka kwa wageni wetu, hatutaruhusu, wala sisi sio wa kwanza. Nilikwenda Accra Ghana pale, ni marufuku ya kudumu kutoka na pikipiki pembezoni kuja katikati ya jiji. Huko ni Accra Ghana, Afrika Magharibi, mbali kabisa huko. Lakini nidhamu hiyo iko kwenye majiji mengi. Vurugu, huwezi kuacha vurugu ziendelee kama hivi mnavyoshuhudia. Wakati fulani msafara wa Mheshimiwa Rais mwenyewe, watu wanakwenda wanachezesha pikipiki kwenye msafara, jambo ambalo ni hatari. Lakini wakati fulani unaweza si tukafikiria kwamba ni mtu aliyejipanga kwenda kuleta madhara makubwa kwa Mheshimiwa Rais, tukakutandika risasi, utakuwa umejisababishia, kumbe ni ukaidi tu wa kibodaboda. Hebu tutulie, tufuate sheria za nchi. Tukifuata sheria za nchi, nidhamu imekaa vizuri, makatazo kama haya hayawezi kuja kwa nyakati kama hizi. Ndio
Naitwa Queen Masoro, Tanzania News ya Tanzania. Kulikuwa na taarifa kwamba kuna watu wenye hasira kali, wakazi wa Makabe walimvamia mtu aliyekuwa anaiba kopo la maji wakamuua. Hii taarifa ilikuwa
hiyo taarifa sina hapa, lakini niseme tu hakuna mtu mwenye hasira kali anayeruhusiwa kuchukua nafasi ya mahakama. Huyo ni mhalifu. Ninachokisema ni mhalifu. Nilikuwa nimepata taarifa za mbali, data sina. Nafikiri kuna watu watakuwa wameshakamatwa tayari wa Makabe, kwa sababu ilikuwa ni issue ya dukani, kitu kama hicho, alafu ikatokea sasa zogo likazuka.
Sina data hapa kama ninavyosema, lakini ninachokisema hakuna uhalali wa mtu kujichukulia sheria mkononi. Mtu akitenda kosa akamatwe, awasilishwe kwenye vyombo vyenye mamlaka, mwisho apelekwe kwenye mahakama yenye dhamana kisheria kwa nchi yetu ya kutoa adhabu, baada ya mhusika anayelalamika kuthibitisha kosa pasi kuacha mashaka kwamba aliyetenda imethibitika kwamba anatiwa hatiani. Ni mahakama pekee yenye mamlaka ya kutoa adhabu na sio mtu mwingine. Au ni wahuni na lazima washughulikiwe kwa mujibu wa sheria.
Asante, naitwa Octavian kutoka Azam TV. Kamanda, umezungumzia swala la uholela ama mazoea ya watumiaji wa vyombo vya moto kuacha kufunga vifaa ambavyo vinatoa taarifa kwamba hii engine itakuwa hatari. Sasa sheria ikoje kwa si tu mtumiaji na muuzaji kwamba huu uholela wa kufunga kwenye magari pia inaruhusu katika kukinga. Sasa sheria hapa inasemaje?
Mtu anaweza katunza store alafu akasema matumizi yangu sio ya barabarani. Akasema sio matumizi yangu sio ya barabarani. Kwa hiyo sintakwenda kupekua kwenye store za watu kukamata. Sintaenda kufanya hivyo. Nitakaye mkamata ni yule ambaye tayari ameingia kwenye matumizi ambayo yanapelekea sasa kuleta usumbufu kwa watu wengine. Nyuklia tunasema ni madini mabaya, yanaweza kutengeneza mabomu ya sumu, lakini nyuklia hiyo hiyo inatumika kutengenezea nini? Umeme. Kwa hiyo unaweza ukasema hiki ni kibaya, lakini mtu akakwambia kwa matumizi yangu haya ni halali. Kwa hiyo sintakwenda kukamata hizo stocks, nitawakamata wanaosumbua watu barabarani. Asanteni sana.